Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, mambo ni aje, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Majanta Online TV, hakikisha una subscribe na share na like na kucomment leo kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea wakati tunaendelea na kutazama gwaride ambalo linaendelea kule jijini Dar es Salaam la wananchi Young Africans wakiendeleza gwaride lao pia la kuweza kujipongeza kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea au kimeweza kutokea katika mwendelezo wa ligi kuu na katika msimu huu wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Shughuli imeonekana, taarifa mbalimbali za usajili zinaendelea kugonga vichwa vya habari za kimichezo hivi sasa. Moja kati ya taarifa ambayo imeendelea kuenea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha nyota wa kimataifa wa Msumbiji pale, yani wa Mozambique, ambaye namzungumzia bwana mdogo Luis Jose Miquissone, wengine wakimuita Konde Boy, na tunafahamu kwamba Konde Boy alikuwa katika kikosi cha Simba ya Dar es Salaam katika misimu kadhaa iliyopita, na mwisho wa siku akauzwa moja kwa moja, alikuwa ameuzwa na kikosi cha Simba ya Dar es Salaam, na taarifa za chini inasemekana kwamba anaweza akarejea nchini Tanzania. Na Tanzania moja kati ya vilabu ambavyo vinamhitaji ni pamoja na yenyewe Simba ya Dar es Salaam, na kama nakumbuka pia moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa amewindwa sana na Simba yenyewe wakati anarudishwa mkali Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa pia naye ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatamani kuweza kurudi katika timu ya Simba ya Dar es Salaam pale, lakini masharti yalikuwa ni magumu zaidi, na hiyo ni kutokana pia na labda vile ambavyo walikuwa wamekubaliana na National Al Ahly ambayo sasa hivi Luis Jose Miquissone yuko huko, lakini taarifa za chini zaidi zinaeleza kwamba Luis Jose Miquissone msimu ujao tutamuona katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Na hapo taarifa za chini kweli kweli zinaeleza kwamba Azam Football Club wamekuwa wakimuinda zaidi Luis Jose Miquissone kwa ajili pia ya kuweza kuongeza katika nafasi yao. Wamemchukua Faisal, lakini pia wanamtaka Luis Jose Miquissone, na taarifa za ndani zinaonyesha ni dau kubwa kabisa ambalo Luis ataenda kukitumikia kikosi cha wanarambaramba Azam Football Club. Kwa hiyo moja kati ya stori ambazo pia zinaendelea kugonga vichwa vya habari sana, takriban shilingi milioni 47 ambayo atakuwa akichukua, lakini pia usajili ni kama ada ya shilingi milioni 700 hivi ya kuweza kumng'oa Luis Jose Miquissone. Hakikisha una subscribe na share na like na kucomment Majanta Online.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.